Kongamano la Wiki ya Ardhi linawakutanisha wadau wa sekta hiyo linalofanyika kwa siku 4 hapa jijini Dodoma, na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Deogratias Ndejembi akifungua kongamano hilo ametoa wito kwa watumishi kuacha kufanya kazi kwa mazoea na badala yake kutakiwa kutekeleza maagizo ya serikali katika kuwatumikia wananchi.
Ninapenda kusisitiza kuwa matumizi ya teknolojia katika sekta ya ardhi si jambo la hiari, bali ni hitaji la msingi katika karne hii ya sasa. Kupitia mfumo wa e-ardhi, huduma za ardhi zitawafikia wananchi wa mijini na vijijini kwa usawa, bila urasimu na kwa gharama nafuu. Nina taarifa wapo baadhi ya watumishi wachache wanaokwepa kutumia mfumo huu katika kutoa huduma zinazotarajiwa kwa visingizio mbalimbali. Na sio taarifa tu, nina mifano hai ya maeneo ambayo tumejionea watumishi wakikwepa kwa maslahi yao binafsi. Hivyo naelekeza kwako Katibu Mkuu, kwa kila mtumishi ambaye mfumo huu umeanza kutumika ahakikishe anautumia mfumo kikamilifu.
Aidha, Ndejembi amemwagiza Katibu Mkuu wa wizara hiyo Mhandisi Anthony Sanga kuchukua hatua za kisheria kwa kampuni binafsi za upimaji ambazo zimekuwa zikichochea migogoro kwa wananchi. Huku Katibu Mkuu wa wizara hiyo Mhandisi Anthony Sanga amesema ofisi yake imebaini kuwepo na ukiukwaji wa uadilifu kazini kwa baadhi ya watendaji.
Sasa kasi ile iongezeke. Nimesikia hapa kampuni hazizidi 3-4 ambazo zimechukuliwa hatua, lakini migogoro pekee iliyokuwa mezani kwangu ambayo imesababishwa na makampuni ya upimaji ni zaidi ya 20-30. Tuanze kuchukua hatua mara moja, Katibu Mkuu, kwa kampuni ambazo zinatuzalishia migogoro.
Yanahusiana sana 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 na suala zima la uadilifu. Kuna baadhi ya wananchi wachache ambao wamekuwa sio waadilifu, na hawa ni wachache sana, lakini ukiangalia tunahisi maeneo mengine pia wanasaidiwa na baadhi ya watumishi ambao pia sio waadilifu.